Mungu anapotaka kukupa jibu la pili likufanyie kazi, lazima akupe mtu sahihi. Sema mtu sahihi. Sema mtu sahihi. Huwezi ukaenda tu na kila mtu, haiwezekani. Kuna mtu Mungu anakupa tu ili akuvushe mahali. Akishakuvusha hamuko naye tena. Na ndio maana mambo mengine yanapoharibika unasema kwa nini yule nilimpenda, lakini mbona ameondoka mikononi mwangu? Alikuja purposely. Alikuja kwa lengo fulani, limetimia basi. Kuna watu wengine hutaki kuwashikilia sana, maana unabeba matatizo tu. Na ndio maana sio kila rafiki unapaswa kumwambia habari zako. Ni rafiki au marafiki ukiwaambia wanazibadilisha zile habari. Lakini Elisha alikuwa na rafiki wa kweli, akaona abebe vazi la yule baba yake, na huyo rafiki akamwita baba wangu, baba yangu, baba wa kiroho. Akatembea naye, akazunguka naye. Kwa nini na wewe usiwe na rafiki Yesu? Haleluya, ambaye utatembea naye wakati wote. Vazi lake ukilivaa halichakai. Inawezekana vazi la Eliya liliweza kuchakaa, lakini vazi la Yesu halichakai. Wanaposema hawezi, unasema naweza kwa jina la Yesu. Wanaposema hatafika, anasema nitafika kwa jina la Yesu. Wanaposema safari ni ngumu, anasema kwa wasiomjua Yesu. Tunaomjua Yesu, safari ipo tu na tutafika salama. Ukiona watu wanaanza kukwambia kwamba kwa Yesu umeokoka, lakini sio tambarare, ni kugumu sana. Huku kuna milima, kuna mabonde, kwamba yuko mbinguni. Kwani maisha ya mlokole na yule mwingine kwenye mambo ya kawaida yanatofautiana? Mlokole hali, ila wengine wanakula, si wote tunakula. Hebu mshikilie Yesu sawa sawa. Na jioni ya leo nataka atuhudumie Yesu kwa viwango, viwango, viwango. Vile ulivyo tayari kupokea ndio kiwango chako. Vile mwingine anakuwa tayari kiwango chake. Viwango vitatofautiana. Jioni ya leo wengine watapokea upako wa kuombea wagonjwa wengine na kupona. Halo, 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 halo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Hey, naongea na mtu. Nasema mshike Elia wako ndani Yesu. Mshikilie sawa sawa. Usimwache aende zake. Akienda chooni unaenda naye. Ukiwa gerezani uko naye. Ukiwa wapi uko naye. Zunguka na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usimshike APOSTLE JEREMIAH tu. Jeremiah anaweza kageuka. Anaweza kaangalia upande mwingine. Anaweza kakusahau kuwa ulimbariki, kuwa hata ulikuja kumbariki, atakusahau. Ukimshika Yesu, ukitembea naye, anasema nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe. Kwenye magumu nitatembea na wewe, kwenye raha niko pamoja na wewe. Unapolia tutalia pamoja, unapocheka tutacheka pamoja. Huyo ndio Yesu. Unaweza kuhangaika na huduma, unaona kila wakati huduma yako haipandi, wengine wanakuja nyuma unapanda, wanakuja nyuma inapanda, wewe iko pale pale. Sema Yesu, nimekuja kwako, nimekushika wewe, wewe ndiye nguzo yangu. Nitabomoa hapa, mapepo yatakimbia. Nitabomoa